Asalamu alaikum ndugu zangu, poleni na majukumu. Ndugu zangu, kuna sakata ambalo linaendelea wa Tanzania ambalo hamlijui, hususani Azam TV, na kuna jamaa mmoja hivi ambaye alikuwa bondia. Huyu jamaa akawapeleka Azam TV mahakamani. Anasema kwamba yeye alipelekaga wazo kwamba ngumi ionyeshwe kwenye TV. Umeona? Kiukweli ni jambo sio, na hata nimejaribu kuongea na viongozi wa Azam wa baadhi, wanasema kwamba ni utapeli tu ambao wanataka kuufanya, na hata huyo nani sijui ndio aitwa hakimu, sijui hakimu huyo na hakimu wake, kama wataka kuchezesha, kwa sababu wanajua Azam kuna pesa, ili mali wapate kufanikiwa tu jambo lao liende. Lakini licha ya hivyo, na Azam TV pia kwa sababu alishapelekwa mahakamani, kuna mtu mmoja bondia mmoja alishapeleka mahakamani na kuna promoter mmoja pia alishapeleka mahakamani. Umeona, wote watu wa ngumi hao ambao wamepeleka Azam TV, Azam mahakamani. Sasa yote sasa ya ngumi mpaka sasa hivi, yani kiufupi ishafeli kwa sababu moja. Azam TV kama Azam TV, jamani, tusahau kama kwa sasa hivi wanaweza kuonyesha tena ngumi. Hilo ni bonge la pigo, ni bonge la pigo kwa sisi mabondia, na yeyote anajua bondia anahitaji kutimiza ndoto zake. Mimi naamini, sidhani kama tutaanza tena kutimiza ndoto, mambo tutarudi kule kule, mambo ya nyuma. Azam TV haionyeshi tena boxing, na yote inatokana kwa ajili ya watu, mtu mmoja ama watu wawili ambao wanawapelekesha. Angalia watu kwanza, ukifuatilia sana Azam kama Azam boxing haiwapi hela hiyo ambao mnajua labda watu wanapata hela hivyo, hapana. Azam wanapata hela katika mpira tena sasa Simba na Yanga. Huo ndio ukweli. Yaani kwenye boxing huku na wao ndio wanategemea baadaye waje kupata hela. Umeona, lakini wamejitahidi kupromo mchezo, umeona eh? Wakina TWAHA wamejulikana, sijui wakina Dula wamezidi kujulikana. Yaani na kuna mabondia wengine ambao chipukizi walikuwa wafahamiki, wamechipukia na wanajulikana. Umeona bwana? Kwa hiyo Azam kama Azam tangia amejikita katika boxing. Kwanza mabondia tumepata faida, tunanufaika, tuna makwetu, kuna hivi. Na hata yale mambo ya zamani zamani sijui ya kutapeliwa yote yamekwisha. Hakuna sasa hivi mambo, na ndio maana Azam kama mimi nishakuwa balozi wa Azam. Azam hawataki kwanza mtu muuni, wanataka mtu ambaye wanamuogopa Mwenyezi Mungu. Unaelewa? Kwa hiyo hata viongozi wao wanaenda katika maadili. Umeona bwana? Kwa hiyo ukiwa promoter tapeli, ukiwa kiongozi mbabaifu mbabaifu, ujue wewe hauna nafasi katika Azam. Umeelewa? Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba mabondia, ndugu zangu ni mabondia wote na wadau wa boxing ambao kuna baadhi wengine katika magrupu nilikuwa naona wanashikilia jambo hili lakini hawajui kama kizazi cha baadaye kinakuja kuumia. Umeona bwana? Kwa sababu Azam wakijitoa tena katika boxing yani kikweli inatilia huruma. Yaani sisi boxing tulikuwa sasa na watoto yatima. Yaani tulikuwa ni watoto yatima. Na yatima unajua gadeke, lakini ifika kipindi yatima akawa anadeka kupitia Azam. Ndugu zanguni, jamaa supu wameitia nazi. Naombeni tuamke wa Tanzania ambao mnaipenda boxing. Mabondia tuamke, kwa sababu na hiyo kesi inaweza ikaenda hata miaka miwili, miaka mingapi. Aya, miaka 2 nyinyi tukae mabondia, hamna kazi. Na mapromota kuandaa fight mpaka wategemee Azam pia wanawapushi. Umeona, na vitu vingi sana Azam wanapushi. Unadhani inakuwaje? Hakuna kitu. Unaelewa? Kwa hiyo basi ndugu zangu, naomba tushirikiane, tupaze sauti. Na naomba viongozi wetu akiwemo mama yetu Samia Hassan Suluhu na viongozi wetu wengine, makamu wa rais, tunaomba wote mtusaidie, mawaziri, naombeni jamani, hii kesi mtusaidie sisi vijana wa Tanzania, kwa sababu mabondia wengi sisi hatujasoma, kipato chetu ni nguvu zetu wenyewe.
Tutaweza tukarudisha wauni mtaani, tukarudisha wakabaji, watu maisha karudi kama zamani, wakakosa ramani, kwa sababu sisi kupitia boksi, kama mimi sijasoma, sijafanya chochote, nguvu yangu ndo mtaji wangu. Kwa hiyo basi, mama yangu Rais Samia Suluhu, wakina Kassim Majaliwa, waziri mkuu, naombeni mtuangalie katika jicho la tatu. Naomba sauti yangu hii ifike mbali ili mpate kutusaidia sisi mabondia, Azam TV ipate kurudi kama zamani. Kuna watu wanataka kuchezesha tu madi wapewe pesa ili mambo yao yaende, aliyakuwa huku wanakuja kupoteza umati mkubwa sana wa machampioni. Tumeshaanza kuitangaza vyema sana nchi yetu.